Sababu gani? Sababu ya kutengenezwa kwa sanduku la agano. Kwa nini sanduku la agano lilitengenezwa? Na kwa nini Wafilisti walichukua sanduku la agano? Kwa nini baada tu ya kuingia kambini kwa Waebrania, kwa Waisraeli, walidili na kuchukua sanduku la agano? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kikiondoka katika maisha yako, hakiondoki kwa bahati mbaya. Kila kitu kinachofanyika kwenye maisha yako kina kusudi ndani yake. Sababu ya kutengenezwa kwa sanduku la agano, hicho ndicho kipengele namba 1 tunaanza nacho leo. Sababu ya kutengenezwa kwa sanduku la agano. Sababu ya kwanza, sanduku la agano lilikuwa linawakilisha utukufu wa Mungu. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 22, Biblia inasema wana wa Israeli walipata vita na Wafilisti, wakawapiga, wakawatenda ubaya. Walipomaliza kupigwa na Wafilisti, baada ya kuondoka Israeli, wazee wa Israeli wakasema hivi, tumepigwa ni kwa sababu tuliacha sanduku la agano nyuma. Uwepo wa Mungu tumeuacha nyuma, ndio maana tumepigwa. Na sanduku la Bwana lilipoingia kambini, Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipiga makofi yao, wakapiga kelele zao, wanaume wakapiga filimbi, wanawake wakapiga vigelegele. Adui yao akasema, ole wetu, maana Mungu wa Waebrania ameingia kambini. Vile vigelegele, hizo filimbi zinawakilisha, ni ishara kwamba Mungu wao ameingia kambini. Ni kwamba sanduku la agano lilikuwa nawakilisha uwepo wa Mungu katikati ya Israeli. Lilikuwa nawakilisha presence ya Mungu katika Israeli. Maana sanduku la agano lilikuwa limebeba mbao mbili zilizokuwa zimeandikwa sheria 10 za Musa. Na sheria 10 za Musa ndizo zilikuwa naongoza Israeli. Ni kwamba zile sheria 10 za Musa zilifanya Israeli watembee vyema mbele za Mungu. Walitembea chini ya hizo sheria 10. Hiyo ni namba moja, inaonyesha kwamba sanduku la agano lilikuwa linawakilisha utukufu wa Mungu. Lakini tunasema sababu ya kutengenezwa kwa sanduku la agano. Haleluya. Na kama sababu ya kutengenezwa kwa sanduku la agano ilikuwa ni kuwakilisha utukufu wa Mungu, sanduku la agano limetengenezwa kwa nini? Kitu gani kilichohusika kutengeneza sanduku la agano? Maana hatuwezi tukaongelea sanduku la agano tu na hatujui sanduku la agano limetengenezwa kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua Kutoka 37. Kutoka 37. Kutoka 37 utatusomea mstari wa kwanza na wa pili.
Kutoka 37 mstari wa kwanza na wa pili, tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ongeza sauti.
Kutoka 37 mstari wa kwanza na wa pili nasema, kisha Bezaleli akalifanya lile sanduku la mti wa mshita. Urefu wake ulikuwa dhiraa 2.5 na upana wake ulikuwa dhiraa 1.5.
Ndio.
Na kwenda juu kwake kulikuwa ni dhiraa 1.5. Mstari wa pili unasema, akalifunika dhahabu safi ndani na nje, akafanya na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote.
Unasemaje? Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana. Kisha Bezaleli akalifanya lile sanduku la mti wa mshita. Ni kwamba sanduku la agano lilitengenezwa kwa mti wa mshita. Na huu mti wa mshita kuna process ulipitia ili kukamilika kutengeneza sanduku la agano. Mti wa mshita ni mti gani kwanza? Mti wa mshita ni mti ambao uliota kinyume cha uumbaji wa Mungu. Amen. Mti wa mshita ni mti uliotokea kutokana na laana za Mungu juu ya ardhi. Mti wa mshita unaota ni jangwani. Mti wa mshita kuutafuta kwenye msitu ni vigumu sana. Huu mti wa mshita unapatikana wapi? Jangwani. Na huu mti wa mshita mara nyingi mahali ulipo lazima ukutane kuna miba. Mungu alipoilaani ardhi alisema miba na michongomo vitakuwa juu yako ardhi. Atakayelima kitakachotokea ni miba na michongomo. Haleluya. Na huu mti wa mshita tunaona pia umekuwa, yani ni mti ambao unaonekana umelaaniwa. Ni mti ambao umeota lakini hauko kwenye ile desturi ya uumbaji wa Mungu, inatokana na laana au mti wa mshita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho mtoto wa Mungu nataka ukielewe leo, nitajaribu hata nikikaa nyuma sana leo, ila mwanzoni leo uelewe, maana ukielewa leo, siku tunazoendelea utaenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema huu mti wa mshita unaota ni jangwani, na ukifanya utafiti zaidi utakutana mahali ulipo ni miba. Na tukiona ardhi ilipolaaniwa ni kwamba iliambiwa itatoa miba na michongomo. Lakini ninachotaka kukuonyesha ni kwamba huu mti wa mshita ni kitu ambacho kilikuwa kimedharauliwa. Ni mti ambao ulikuwa umedharauliwa. Kwanza, asili ya mti wa mshita, ukipanda mti wa mshita, unapoupanda leo, ukitimiza mwaka, unakuwa na urefu wa nusu mita. Na mti unapoupanda huwezi kumwagilia maji, sababu ni mti ambao unahimili ukame. Unapokuwa umeupanda hauhitaji kumwagiliwa maji, ni mti ambao una capacity ya kupambana na ukame. Lakini huu mti pia kuna miba ambao lazima uzunguke huu mti. Ni mti ambao mara nyingi ukipatikana unapatikana jangwani. Hakuna mtu ambaye anapendezwa na maisha ya jangwa hapa. Maana maisha ya jangwa ni maisha ya ukame, ni maisha ya dharau, ni maisha ya kukataliwa, ni maisha yasiyokuwa na thamani. Na huu mti mahali unakoota ni jangwani, mahali pakame. Ni kwamba maisha ya huu mti unakaa sehemu ambako hapatamaniki na watu, sehemu ambako watu hawawezi kuishi, sehemu ambako mwanadamu hawezi kutamani kuishi. Na huu mti ndio ulikuja kutengeneza sanduku la agano. Na ukiangalia sanduku la agano lilipokuwa natoka patakatifu pa patakatifu, lilikuwa linakaa kwenye mabega ya makuhani. Ukitoka pale madhabahuni, pale patakatifu, ulikuwa unanyanyuliwa, unawekwa kwenye mabega ya makuhani, na ndipo anatembea. Ikishushwa kwenye mabega makuhani, unarudishwa wapi tena? Mahali pa patakatifu.
Kwa nini nirudishe hii historia nyuma? Kuna mtu ambaye leo Roho wa Bwana anataka azungumze naye. Ni kwamba huu mti pia ni mti ambao hautamaniki. Lakini ukisoma katika Isaya yanasemaje? Nyinyi ni miti iliyopandwa na Mungu na ni miti ya haki kwenu nyinyi mliomwamini Kristo. Ni kwamba tukiangalia huu mti wa mshita ni picha ya mwanadamu ambaye anaishi katika maisha ya ukame, ambaye anaishi maisha ya jangwa, ambaye anaishi maisha ya tabu, ambaye anaishi maisha sitofahamu. Kuishi kwake ni mateso. Kuna watu ambao wameyazoea maisha ya mateso, na ndio maana mti wa mshita hata unapoupanda hauhitaji kumiminiwa maji, kumwagiliwa maji, sababu ni mti unaohimili ukame. Lakini huu mti ambao unaishi jangwani ndio mti ambao umetengeneza sanduku la agano. Huu mti ambao unadharauliwa, huu mti ambao hautamaniki, ndio mti uliotengeneza sanduku la agano. Sanduku la agano lilipotengenezwa, sio kila mtu aliyeruhusiwa kugusa sanduku la agano. Angalia mtoto wa Daudi alipoenda kugusa sanduku la agano alikufa. Na ni mti ambao ulikuwa unadharauliwa. Leo nataka niongee na mtoto wa Mungu mmoja aliyoko mahali hapa ambaye ananisikiliza kwa dakika hii, popote alipo, aliyedharauliwa, aliyekataliwa. Nataka niseme hivi, hata kama maisha yako yameonekana hayana thamani, kuna kipindi kinakuja maisha yako yatakuwa na thamani tu. Ni mti ambao haukutamanika. Maisha ya mti ni maisha magumu sana, lakini baada ya kutengenezwa ulikaa patakatifu pa patakatifu. Ukitoka pale unakaa kwenye mabega ya makuhani. Ukitoka kwenye bega la kuhani unarudishwa patakatifu pa patakatifu. Lakini ili huu mti wa mshita ukamilike kuwa sanduku la agano, kuna hatua nne huu mti uliopitia. Kuna hatua nne mtoto wa Mungu lazima uzipitie ili ukamilike kuwa sanduku la agano. Na maana sanduku la agano, Mkristo anaweza kuwa sanduku la agano. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa sanduku la agano. Yesu Kristo ni picha ya sanduku la agano. Lakini ili uwe sanduku la agano kuna hatua nne na tutazisoma. Mungu akisaidia kesho tutaanza na hatua moja. Kwa maana leo lazima tufanye introduction, kila mtu atoke hapa ameelewa ni kwa nini ameingizwa kwenye 5 days of prophetic seminar. Haleluya. Lakini sanduku la agano lilipokuwa linatengenezwa kukaa kwenye mabega ya makuhani, ina maana ni heshima. Kukaa patakatifu pa patakatifu ni heshima. Ulipotolewa pale uliwekwa kwenye mabega. Ni kwamba huu mti wa mshita ulipomaliza kukamilika kwa sanduku la agano, kazi yake ulianza ishi maisha ya kustarehe. Ni maisha ya kukaa patakatifu. Ukitoka patakatifu unapeleka kwenye mabega ya makuhani. Sikia, hata sanduku la agano lilikuwa likiingizwa hapa, hata kama una nguvu namna gani, hata kama wewe ni Gibson, haleluya, hata kama wewe ni bouncer wa Hosana, huwezi kulibeba kama huko kwenye kundi la makuhani. Lazima makuhani ndio wasimame wabebe hilo sanduku la agano. Mtu wa kawaida hagusi. Angalia jinsi sanduku la agano lilivyoheshimiwa, lakini limetoka kwenye mti wa mshita, mti ambao umedharauliwa, mti ambao unaishi ukame, mti ambao hauna thamani, mti ambao hautamanike. Ni kwamba katika semina hii kuna mtu mmoja amedharauliwa, kuna mtu mmoja ameishi maisha ya ukame, lakini namuona leo ataketishwa kwenye mabega ya makuhani. Naona leo atakaa Kusogeza patakatifu pa patakatifu. Kuna mtu mmoja huenda ametengwa, huenda amedharauliwa, huenda amekataliwa, maisha yake yameharibika, ameishi maisha ya aibu. Leo Bwana atamtoa jangwani, leo Bwana atamtoa jaani, atamketisha kwenye bega la makuhani, atamketisha mahali pa patakatifu. Na Biblia inasema Bwana huwatoa wanyonge mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Leo Bwana akatimiza andiko hili kwa ajili yako, hata kama miaka iliyopita wewe umeshushwa, wewe umedharauliwa, maombi yangu kwako leo katika hizi siku tano, Bwana akakutoe kwenye ukame, Bwana akakutoe kwenye jangwa, Bwana akakutoe kwenye aibu, akakuketishe pamoja, akakuketishe pamoja na wakuu. Uliishi maisha ya jangwa, uliishi maisha ya kukaa jangwani. Jangwani ni mahali ambako hapana maji. Jangwani hapaoti mboga. Jangwani hapana mmea wowote unaota hapo. Oh, haleluya. Ni kwamba unapoambiwa unaishi maisha ya jangwa, ni wewe umeishi maisha ya kudharauliwa, umeishi maisha ya ukame, maisha, unajua kuna umaskini na umaskini uliopitiliza. Ni kwamba maisha ya mti wa mshita ulikuwa ni mti ambao uliishi maisha ya tabu, umezoea tabu, lakini siku uliopitia hatua nne uliketishwa kwenye bega la makuhani. Ndani ya hizi siku tano Bwana akakupitisha kwa hatua nne, kabla semina hii haijaisha uketishwe kwenye bega la makuhani, ukae kwenye mabega ya makuhani, ukitolewa kwenye bega ya makuhani uketishwe patakatifu. Maana Bwana anapobariki anaachilia baraka zake mahali patakatifu. Vitu vitakatifu hushuka mahali patakatifu, na naona wewe utaketishwa mahali patakatifu. Baada ya kuketishwa patakatifu, vitu vitakatifu vitatua juu yako, mambo mema yatatoa juu yako, heshima itakuwa juu yako, baraka zitakuwa juu yako, amani itakuwa juu yako, heshima itakuwa juu yako. Kuna wakati Mungu anaweza amua kutumiwa kitu kilicholaaniwa. Kuna wakati Mungu akiamua anatumia kitu kilichokataliwa. Kuna wakati Mungu akiamua anatumia kitu watu wanachokiona hakina thamani. Mti wa mshita sidhani kama ungeweza kutengeneza sanduku la agano. Kwanza unene wa mti wa mshita, upana wa mti wa mshita ni kama hii stand ya microphone. Haleluya. Alafu ni mti ambao ukiushika hivi unakuwa na tabia kama kamba. Haleluya. Sasa huu mti wa mshita kwa kuutazama, ukitazama na ukubwa wake kwanza jinsi ulivyo, huwezi kuitengeneza sanduku la agano. Lakini ilibidi Musa apate maono juu ya sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi Musa apate maono juu ya mti wa sanduku la, juu ya sanduku la agano, kisha haya maono atakayekuja kuyatimiza awe Bezaleli. Ina maana kuna yule aliyepata maono juu ya sanduku la agano, lakini aliyekuja kuyatimiza maono ni Bezaleli. Haleluya. Lakini Bezaleli katika kutimiza maono anaona kitakachotengeneza sanduku la agano ni mti wa mshita. Kuna watu wanaweza wakakuona haufai. Bwana atakapofunua watu maono kwa ajili yako, utaonekana wewe unafaa. Kuna watu wanaweza wakaonekana haustahili, wakati Bwana atafunua maono ya watu, utaonekana wewe ndio unastahili. Kornelio alikuwa ni Mrumi, alikuwa ni mataifa, alikuwa hastahili. Ilibidi Mungu afunue maono kwa Petro, aletewe wanyama wachafu ambao ni najisi, lakini wale wanyama wachafu waonekane wanatakiwa kukuliwa na nani? Na Petro, ili tu Kornelio aonekane anafaa. Kuna mtu unaongea naye hapa leo. Sikia, wewe unaweza kuwa utamaniki. Kwa elimu yako haustahili, kwa familia uliyotokea ndani haustahili, watu wakikuona haustahili. Bwana atakapoona kwamba unafaa kutumika, Bwana kuna jinsi atajitukuza, kuna njia Bwana atapitia Ni Jehova Rafa aliye hai. Nikikuona wewe naona ni mtu utakayetumika kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Naona ni mtu utakayetumika kurejesha utukufu kwa Yesu. Naona ni mtu utakayetumika kurejesha walio mbali na Mungu kwa Mungu. Yeah. Bezalel akaona mti wa mshita. Mshita ni mti unaoota jangwani, mti ambao hauna afya. Kwa kuvumilia mateso ni mtu ambaye huwezi kuwa mpana. Hawezi kuwa mpana, hapana. Sababu pale jangwani hakuna rutuba. Pale jangwani hapana uwezo wa kufanya uwe mkubwa, hakuna. Lakini Bezalel alipoingia kwenye maono, akaona ni mti wa mshita utakaotengeneza sanduku la agano. Naona wewe utachomoka ndani sanduku la agano. Na kusikia, watu wanaweza wakakuona haustahili. Watu wanaweza, unajua watu wana kawaida ya kupima. Watu wana kawaida ya kulinganisha. Watu wana kawaida ya kuhesabu elimu, ya kuhesabu familia ulikotokea, kutengeneza, kuangalia jina. Lakini Mungu anapokuona haangalia hayo yote. Kama Mungu angekuwa anaona hivyo, Yesu asingeweza kuacha makutano akavuka ng'ambo kwenda Gerasi kumfuata mtu aliyoko makaburini. Yesu hakwenda Gerasi kwa ajili ya mkutano wa watu, alimfuata Mgerasi aliyoko makaburini, ambaye anateseka, ambaye anajichana kwa mawe, ambaye anapitia maumivu makali, akamfanya Yesu atoke na avuke ng'ambo. Pamoja na changamoto za katikati baharini, zoruba, Yesu akasema nitatuliza bahari, akaituliza, pakawa shwari. Wanaendelea mpaka ng'ambo ya bahari, akutana na Mgerasi ambaye ameshindikana, ambaye hastahili tena, ambaye makao yake ni makaburini. Alipokutana naye akawa mwinjilisti mkubwa. Na kuona wewe uliyekataliwa, wewe uliyeshindikana, kazi imeshindikana kwako, kila kitu kimeshindikana, Bwana ana maono na wewe leo. Bwana akikuona wewe anaona ni mtu mwingine, anaona ni mtu wa tofauti, anaona ni mtu ambaye hawezi kufananisha. Sikia, acha kuogopa watu wanakuonaje. Sikia, kuna jinsi watu wanavyokuona na kuna jinsi wewe unavyojiona, na kuna jinsi wewe unavyojiona kutokana na mazingira ulionayo, lakini pia kuna jinsi Mungu anavyokuona. Mungu anavyokuona sivyo watu wakuonavyo, na sivyo wewe ujionavyo, na sivyo jinsi mazingira yanavyokuona. Mungu anakuona kama Mungu. Ndiyo maana Yesu alipomwona Mgerasi hakumuona kama mtu aliyeshindikana, hakumuona kama mtu anayejikata na mawe. Alimuona apostle, alimuona injilisti, alimuona mchungaji. Kwa sababu Yesu alipokuwa anarudi, yule Mgerasi alimwambia naomba nifuatane nao. Yesu akamwambia hapana, nenda kashuhudie katika Dekapoli. Ina maana Yesu akampa mission ya kwenda kuhubiri Dekapoli. Yesu hakuhubiri Dekapoli, yule Mgerasi ndiye aliyehubiri Dekapoli. Kwa hiyo wewe kuna jinsi Bwana anakutazama. Kukutazama kwa Bwana, Bwana akikutazama na kuona watu tofauti. Bwana akikutazama na kuona ni mtu naenda mbali. Mazingira yasikudanganye, watu wasikudanganye, mtazame Bwana. Naona Bwana anakutazama kwa namna ya kipekee. Bezaleli alipoona mti wa mshita, sanduku la agano liko hapa. Alipoona akasema sanduku la agano liko hapa. Angepewa mzee Andrew majukumu ya kutengeneza sanduku la agano, angeenda chukua ile miti mikubwa kwenye msitu kabisa, sababu ile sanduku la agano halitakiwi kutengenezwa kwenye miti ya kawaida kawaida. Lakini Bezaleli alipoona akasema, ya sanduku la agano litatengenezwa kwa mti wa mshita, mti unaokaa jangwani, mti ambao utamaniki na watu, mti ambao haonekani kwamba una faida na watu. Nataka niseme hivi, Bwana anapokuona Historia kesho. Sikia, matatizo ulionayo hayatazuia ukuu ulioko mbele yako. Matatizo ulionayo, kuna muda Bwana anaruhusu yaje ili uweze kuwatambua watu ambao unatakiwa kukaa nao katika ukuu unaokuja. Kuna watu wengine bila wewe kupita kwenye kipindi cha matatizo utawakaribisha katika ukuu wako na watakufanya usiweze kustarehe vizuri katika ukuu wako. Lazima kwanza upite kwenye msimu wa matatizo ili uelewe ni watu gani utakaoishi nao katika mafanikio yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, miba, maana miba ni matokeo ya laana. Miba ni matokeo ya nini? Lakini angalia wakati kazi ya miba ilipoonekana, ni mambo gani yaliyotokea? Miba ambayo ni matokeo ya laana. Wakati miba ilipoanza kufanya kazi, angalia ni kitu gani kilichotokea. Namba moja, Biblia inaniambia Yesu alipokuwa pale Golgotha, walileta taji la miba. Hawakuleta taji la uzuri, walileta taji la miba. Wakamuvika Yesu taji la miba. Na baada ya kumuvika Yesu taji la miba, Biblia inasema damu zikatoka. Kwa nini damu zitoke? Kuna sikia, miba ililetwa ikachomwa kwenye kichwa cha Yesu, na Biblia inasema baada ya damu kuanguka kwenye ardhi, miamba ilipasuka, tetemeko likatokea, makaburi yakafunuka, miili ya watakatifu ikainuka. Miba ni matokeo ya laana, lakini yale matokeo ya laana yalipoanza kufanya kazi, watu waliofungwa wakafunguliwa. Kuna wakati Bwana anaweza akatumia kitu kilicholaaniwa. Unajua kuna muda Bwana anaweza akakuchagua kutoka kwenye familia iliyolaaniwa ili kuokoa maelfu ya watu. Kuna muda Mungu akikuona wewe, hata kama umezaliwa kwenye mazingira yaeleweke, Bwana anasema ni wewe nitakaye kutumia ili kuinua utukufu wangu, ili kuinua mataifa, ili kuinua wafalme, ili kubariki watu. Bwana anakuona wewe. Sikia, hata kama umetoka kwenye familia yenye maagano, yenye matambiko, watu wasioendelea, watu ambao hawawezi fanya vitu vikafika mwisho, Bwana leo anakutazama, anaona kazi yako ni kazi inayotisha, anaona kazi yako ni kazi ya ajabu. Na nataka niseme na mtu mmoja, wewe ni wa tofauti sana. Naongea na mtu leo. Sikia, tuko kwenye utangulizi, lazima tutoke hapa leo tujue kesho tunakuja tafuta nini hapa. Na Mungu wangu akusaidie hizi hatua nne zilizotumika tutakapozianza kesho, uelewe. Uelewe, na utakapoelewa kuna mahali unafika, kuna mahali utafika. Nimesema wewe ni sanduku la agano, lakini ili ukamilike kwa sanduku la agano kuna hatua nne ambazo utazipitia, na ndani ya hizi siku tano hizi hatua nne utazipitia. Na ukipita kwenye hizi hatua nne lazima uwe sanduku la agano. Na ukisha kuwa sanduku la agano utakaa patakatifu. Ukitoka patakatifu pa patakatifu utakaa kwenye bega la wafalme, la makuhani. Ukitoka kwenye, na popote utakapofika kuna shangwe, kuna vigelegele, kuna furaha, uwepo utaingia. Maana sanduku la agano lilipoingia kambini, watu walishangilia, wakapiga kelele, wakapiga filimbi, mpaka maadui wakasema, Mungu wa Waebrania ameingia wapi? Kambini, kwa sababu sanduku la agano limeingia kambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasemaje? Hili sanduku la agano wakati linaanza rudishwa, wakati linatolewa huko lilipo, baada ya miezi 7 kukaa katika nchi ya Wafilisti, wenyewe wakasema hivi, hatuwezi tukarudisha sanduku la agano kawaida, Maana tumetenda dhambi. Lazima pawepo sadaka ili tuweze kusamehewa. Nataka nitabiri juu yako nikisema hivi: yeyote aliyegusa maisha yako atalipa. Yeyote aliyesubutu iwe katika ulimwengu wa giza akasubutu akakunenea vibaya, tunafika wakati wa kutengua kwa malipo. Natabiri tena nikisema atalipa. Nasema tena atalipa. Kuna watu wanakugusa wanafikiri wamemaliza mchezo. Mchezo haujaisha, watalipa. Sikia, kuna mahali ulipita ukastruggle, ukalia, ukapitia uchungu, ukahuzunika. Kuna watu waliohusika, hata kama wako Marekani watalipa, hata kama wako nchi gani watalipa. Yeyote aliyehusika kulingana na neno la jioni ya leo, nasema watalipa. Biblia inasema hivi, Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano. Sasa wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, aliyekugusa alimgusa Mungu, na Mungu ndiye mwenye kisasi. Wakati wa kisasi cha Mungu unakuja. Nasema atalipa. Nasema tena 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 atalipa. Aliyegusa maisha yako atalipa. Aliyekufanya ulie atalipa. Aliyekufanya unungunike atalipa. Aliyekufanya uteseke atalipa. Kama hayupo uzao wake utalipa. Mungu alimwambiaje Ibrahimu? Kizazi chako cha nne kitalipa kisasi. Kwa natabiri ikisema aliyefanya chochote kwako kikakuumiza ataanza kulipa. Na ikimpendeza Mungu jioni ya leo aanze lipa. Jioni ya leo aanze lipa. Asipolipa kuna wengine atawachezea. Asipolipa kuna wengine atajiinua juu yao. Na tabiri nikisema watalipa. Sema watalipa. Sema watalipa. Sema watalipa. Katalabasata shaka. Mungu aliye hai, Mungu wa agano. Biblia inasema hivi, Mungu hukaa nyuma ya neno lake kwa kulitimiza, ili neno lake jioni ya leo likatimizwe kwenye maisha yako. Sikia, Kristo kuja hapa duniani ilikuwa ni neno la Mungu. Maana Mungu alikuwa ameapia hata acha yule mtu aliyemuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, aangamie, apotee katika dunia. Ilibidi amkomboe. Na hata mbingu ilipokosa mtu wa kukomboa, yule mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu amekaa nyuma ya neno lake kulitimiza. Ndio maana akaamua kujinyang'anya mwanaye wa pekee, akaamua kujinyang'anya Kristo mwanaye wa pekee, aje ili atimize lile neno lake kwamba hata acha ulimwengu kuangamia. Kwa ili neno jioni ya leo, yeyote aliyegusa maisha yako, nasema atalipa. Kama Mungu anasema nitalipiza vizazi hadi vizazi, yeyote aliyegusa maisha yako, aliyekuumiza. Na kuna watu wengine hata akikufanyia ubaya, dhamiri zake zimekufa, hata tambua kama amekosa, hata tambua kama amefanya mabaya, ataanza kujihesabu haki. Acha wajihesabu haki, wakati wa Bwana unakuja. Acha wajisifu wao, wakati wa Bwana unakuja. Wewe sema, niko kwenye 5 days of prophetic seminar. Sijui wanaoyafanya, ila nachokijua watalipa wao. Kariabasita. Manunguniko ya kila siku, aibu ya kila siku, dharau za kila siku. Kuna wakati Mungu aliambia wana wa Israeli, imetosha sasa kuzunguka juu ya mlima huu. Mlima huu umeuzunguka vya kutosha. Mlima huu umepita juu yake vya kutosha. Wakati ambao umefika imetosha. Wakati wa kupitia hayo mateso imetosha. Wakati wa kudharauliwa imetosha. Wakati wa aibu imetosha. Wakati wa kupigwa na kuonewa na watu imetosha. Nasema ni wakati wa kutoka juu ya mlima huu.
Kwa sababu ya watu waliofanya kazi mbaya juu yako, wakakuletea manunguniko, wakaacha mafadhaiko yasiyoisha ndani yako. Hata ukilala kitandani kwako